No, mpira mkubwa Samba Loketo umeonekana katika dimba la Benjamin Mkapa leo dhidi ya Singida Big Stars. Ushindi wa leo unauzungumziaje Mzaramo?
Kwanza nashukuru kwamba hata nyie mmeona, kumbe mnakuwaga wa kweli wakati mwingine. Jana interview zangu za jana mmeona nilichokuwa nakisema. Kwanza tumewahamasisha mashabiki wetu waweze kujaa uwanjani kwa sababu leo ndo siku ya mwisho kucheza ligi alafu inatulia. Kwa hiyo waje leo, mpira utakaopigwa leo kama wa kimataifa. Yaani tunaelekea kimataifa. Kwa hiyo tunaanza kuupiga ule mpira wa kimataifa leo. Na kweli hakika nyie mmeuona, watu wameona, lakini mashabiki walijaa sana uwanjani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mpira ulikuwa mzuri, lakini sio mzuri tu, na udambwi ulikuwa mwingi, lakini watu walifuata sana. Unajua watu wametoka zao huko wakajua kwamba Simba anapoteza. Sasa hawajui kwamba Simba sasa hivi tunaelekea kule kwa Mlungu Shibidu wa kunai kau ya pasi, wa pasi kaenda kunai. Mungu ageuke bwana. Wajua ashuke chini, wa chini apande juu. Kwa hiyo ina maana ili tufike kule juu lazima tuwe kila tunayomkuta tumpige, na sio kumpiga tu hivi hivi, tumpige kipigo kitakatifu. Akiondoka ajue kwamba mie nimepigwa, sio aondoke aone kaonewa, ajue kwamba kapigwa. Ndio hili pira ambalo uliona leo.
Kwa kikosi cha Simba ulichokiona, kwa maana tuseme sajili ambazo zimekuwepo kama Jean Baleke, tuseme zimetiki kwa namna fulani, labda pengine kuna ukitazama sasa performance hii ya Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa, mnategemea nini sasa hasa mashabiki wa klabu hii?
Ukimwangalia Jino Tosi, Haaland, Mweusi, Magori, Baleke, Mobimba. Ukimwangalia yule unaona kwamba Simba tulikuwa tunahitaji nini pale mbele. Ukimwangalia kwanza ana vurugu lakini anakaa na mpira. Umeona goli alofunga ni goli gumu sana sana. Kama lile goli mimi nakwambia ule mpira ungemkuta yule nani yule anaitwa Msonda, basi huenda ungemng'oa meno, maana ungemgonga mdomoni, na kwa sababu haujui ni upige na mguu ni upige na kidevu. Kwa hiyo ina maana anafanya vitu vikubwa mno. Unaona kabisa mikimbio, mabeki wote wanahakikisha kwamba jasho litawavuja kuhusu yule. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu pale, lakini rukaja kabisa kuna mchezaji walikuwa wanambeza sana, Hemed Sewadogo. Wameona leo alivyokuwa yale mashimo yote aliyokuwa kafanya Putin. Putin unajua alichokuwa anafanya leo, anawadondoshia chakula wakikusanyana, alafu anawapiga bomu. Ile ni roho mbaya mno mno alofanya Putin, lakini alivyoona nini akapumzika, basi kukawa na mashimo mule alipopita. Sewadogo akaja akawa anayafukia yale mashimo. Kila mtu sasa kaona kwamba Sewadogo ni mchezaji wa aina gani aliyoyafanya. Siku zote nakwambia Simba hawawezi kusajili madunduka. Madunduka watasajili wale wale. Ndio maana unaona leo wale mikundi yote ile haipo, wamewaacha pasipo kutarajia. Kwa hiyo hii ndio Simba tunapoelekea sasa kwenye kimataifa. Kwa hiyo watu wote walioona mpira wa leo na hakika hadi wenzetu saizi wanaulizana, bwana hawa watu sio mchezo, sio mchezo. Lakini tunatoa wito, yule yoyote, timu yoyote iliyojifanya mjanja mwanzo, sasa hivi anakuja kupata haki yake na adhabu inayomstahili, kwa sababu alikuwa Mbeya City, alifanya vurugu, akaja hapa akapata. Kwa hiyo yoyote unayomuona alofanya vurugu mwanzo, sasa hivi akija anakoga ya kutosha.
Bwana Chama amewaka tena baada ya kutolewa katika mechi ile kamlamu sana kocha kwamba amerudi. Wengine wanasema kocha karudi tayari amekubali kuingia kwenye mfumo wa Chama, lakini hii leo amefanya makubwa sana uwanjani na jukwaa lilisimama kwa muda, lakini pia kurejea kwa Inonga. Unadhani kwa namna hii Inonga alikuwa na umuhimu wa kiasi gani sana kwenye kikosi pamoja na Chama?
Tuanze kwanza ni waase mashabiki wenzetu wa Simba wasiingie kwenye mtego wa wenzetu hawa bora kupata. Bora kupata na sisi ni watu tofauti. Unaona kabisa kocha kaondoka, walianza wanasema Mgunda kakimbia, Mgunda kaondoka, kaachwa, kaondoka kwao hivi na hivi, hivi arudi, sijui nini. Huyo hapo Mgunda leo alikuwepo. Lakini Rumayo wameanza ya Chama sijui alikuwa nini. Chama tumeenda Dodoma hatukuwa naye, Chama alikuwa mgonjwa. Chama alicheza, alikuwa mgonjwa, alitolewa. Lakini Chama akaja mechi nyingine akacheza. Huyo hapo leo Chama bado anaendelea kufanya yake, ana recover, unaona kabisa ana recover. Ukimwangalia kipindi cha kwanza na cha pili alichokuja, alikuwa anafanya vitu muhimu ya kuhakikisha Simba inapata matokeo. Lakini muangalie Saido. Saido anafanya kazi kubwa kabisa. Yaani ni mtu ambaye alikuwa tunamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo uhitaji wa wale wachezaji ambayo Simba tuliokuwa tunawahitaji ili hali Simba ifanye vizuri ndo hii. Kwa hiyo Simba hii sasa ndo unaiona ambayo tunakwenda kwenye kimataifa sasa hivi ya kunu kukaja kuisan miena kubuja kitali. Hii ni ya nyumbani. Wakija na nguo zao waondoke uchi.
Bwana, leo Ally Kamwe alikuwepo jukwani kwa shuhudia. Unamwambia nini?
Huyo amekuja kuhakikisha Simba anafungwa. Huyo amekuja kuhakikisha Simba anafungwa. Lakini nilimuona akusubiri mpira uishe, akaondoka zake. Yaani hii ndio Simba. Ukija wewe vizuri tu basi utaondoka unanuna, kwa sababu vitu wanavyokufanyia ni vikubwa. Simba inaelekea kimataifa. Tumefanya kampeni kubwa ya kuhakikisha watu waje uwanjani na kweli wameitika. Lakini nakuja ilikuwa mpira bado dakika 5 uanze, nimeona makundi ya watu yapo kwenye tiketi, foleni kubwa kubwa sana. Sasa sijui watu wa tiketi walikuwa mawapi, na hakika kuna wengine hawakuweza kuingia, lakini umati tuliouhamasisha waje hapa basi ilikuwa balaa. Kwa hiyo hii ndio tunaelekea adhabu ya kimataifa. Tunahakikisha kimataifa, wana Simba wote wanaonisikia, kimataifa inakuja. Simba ikisharudi kutoka Vipers ikija hapa juu na Raja, basi tuhakikishe hii Lupaso inatapika kabisa. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe tukienda Vipers tuokote zile tatu, lakini tukija hizi za Lupaso hapa, hata hao tunaocheza nao wanajua kabisa pale tatu unaacha.
Bwana kispika amejipanga ukipokea kispika vipi mtaani huko kwenu?
Bwana, kuna watu wanasema
Kispika lazima kiwepo, na kispika yani wanajaribu kukibezabeza tukiache, kwa sababu kispika kilianza na Ashura Cheupe alikikataa, lakini akaja huyu Ashura UTI nayo amekikataa, lakini kitaendelea kuwepo. Naona kinawaumiza mno, wao wafanye chochote wanachofanya, lakini sisi kikipigwa kispika kile kispika ni kama mila kwetu. Kwa hiyo kispika kitaendelea kama kawaida kuhakikisha hii Lupaso hakuna timu ya Tanzania itakayoweza kujaza kwenye mechi ya kimataifa kama zetu.
bwana, wanasema kiingilio cha buku tatu mnawadhulumu wachezaji kwa sababu burudani ni kubwa kuliko kiingilio.
Ya unayosema sawa, lakini kuna watu wana kipato cha chini. Mtu anakuja hapa kwanza anatoka labda Chanika, ina maana alipe nauli, aangalie anakula wapi na nini. Kwa hiyo ukinani, kwa hiyo hiyo imewekwa ili kila mtu aweze kukizi kipato hicho. Kwa hiyo ina maana akilipa 3,000 sio kwamba nyumbani anaenda bure au anakuja bure, hapana. Atakuja hapa, atatoa nauli yake atatumia, lakini hapa atakula, atakunywa na maji, kama vocha ataweka na vocha, alafu anatoa 3,000. Kwa hiyo hicho ni sio hiko sio kifo cha 3,000.
Ali Kamwe anasema mnashusha kiingilio kwa sababu burudani haipo. Wao kiingilio cha 5,000 na bado wanajaa.
Sasa ukimsikiliza huyo unatakiwa sasa akiwa anakwambia na we kidogo akili yako iwe vizuri. Tumecheza hapa walikuwa wanaingiza bure kama unakumbuka. Hakuna mtu aliojaa hapa kwenye mechi zao. Walikuja waliweka bure, baadaye wakasema oh fulani sijui wa Mbeya wamenunua tiketi 400, sijui huyu mtu wa Mwanza kanunua leo, wamewatumia kina Jimmy Kindoki. Kufanya kumbe hali ya kuwa wanagawa bure. Na bure sio mara hiyo tu. Kwa hiyo huyo anachosema we usimsikilize. Kinaniu mpige maswali mazuri ili upate faida. Kwa sababu ukisema kwamba Ali anasema mnaweka ili tujaze, Simba haijaanza kujaza uwanja hiyo. Inakuaga Simba Day, inakuaga kiingilio 7,000 na wanajaa cha chini. Umeona? Kwa hiyo Simba hamna hiyo. Simba hata ikiweka 10,000 lakini inaangalia wale wanaotoka huko mbali alafu kipato chao cha chini, kwa sababu wote sio kipato chao cha aina moja. Lazima waje kuiona Simba yao. Kwa hiyo ili uje kuiona Simba yako lazima uingie uwanjani, sio kila saa ukatizame kwenye TV mara mwenye generator umeme ukikatika.
Kocha alisema msiwaze nusu fainali, muwaze fainali. Mnaona mkifika Ligi Mabingwa Afrika.
Sio huko tulipotoka kote tulikuwa tunaishia robo finali. Sasa robo finali hatuitaki. Tunakwenda sana. Hao wenzetu ndio wawaze huko kwingine, lakini sisi matarajio yetu yote tukaingie finali na ikiwezekana tuchukue.
Mzalamu, tumetoa zile taarifa za vilabu vitano bora, mataifa 10 bora katika soka la Afrika. Tanzania kwenye nafasi ya 5. Wapo wengi ambao wanabishania hii inakuwaje? Hii vipi?
Kwanza ukienda hivyo, kwanza unatakiwa kuwaona wale wanaopanga, wanaiona timu gani ambayo inafanya vizuri Tanzania. Kwa hiyo ukiona hivyo kwamba Simba ndo inaibeba ili taifa letu. Simba ndo inaibeba Tanzania. Kwa hiyo hakuna kubisha nini wala nini. Simba ndo inaibeba kwa sababu inavyofanya huko. Ndio maana leo unaona kila siku CAF wanaposti tu mara mchezaji huyu wa Simba, huyu wa Simba, lakini huwezi kuona hata mchezaji wa bora kupata umpate hata mmoja akapostiwa pale. Ukiona hivyo bahati sana sana sana. Najua unajiuliza bora kupata kwa nini? Bora kupata yani Simba akishinda goli moja au ameshinda 2-1 wanalaumu. Wewe hawawezi kushinda. Wao hata ajifunge mtu mwenyewe bora kupata pointi 3. Ndio maana tukawaita bora kupata. Wao wako bora kupata, lakini wasione mbungi. Si mwana Simba yoyote unaona. Kama hii mechi tungeshinda moja, ungewaona wanachukia hapa na wanabwata kabisa.
Watu wanataka kufunga na boli itembee kama vile. Leo kila mtu alikuwa anaonyesha udambu wake. Tumewapiga kama watoto wadogo. Ndio maana mimi nasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako itakuwa aghalabu. Kwa hiyo huyu tuliokutana naye ni mtoto, wamekuja kumsupport huyu mtoto mdogo tu. Nimemfanya ninavyotaka, nimemchungulia, kamaliza basi anaondoka kwao huko kwenye hali zetu.
Shukrani.
Asante.